Ni kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu kuanzia asubuhi hadi tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu mpaka majira ya saa 6:30 hivi za mchana, ndugu na marafiki wa Bi Hamida Musa ambaye ni mwadhiri wa Chuo Kikuu SAUT walianza kumpigia simu ndugu yao wakiwa wanataka kumweleza mambo mbalimbali kama familia. Mama huyo hakuwa akipatikana kwenye simu. Simu yake ya mkononi ilikuwa ikiita pasipo kupokelewa. Sasa walipata mashaka zaidi, ndipo uamuzi ukawa kwamba ile nyumba iweze kuvunjwa mlango ili waingie ndani kuona kulikuwa kuna tatizo gani. Na wakati huo nyumba ilikuwa imefungwa milango yote ya mbele na milango ya nyuma, huku ikionyesha kwamba watu walikuwa wako ndani. Sasa baada ya taratibu hizo za kisheria kukamilika za kuivunja mlango wa ile nyumba, ndipo katika hali ya kushangaza waliweza kumuona Bi Hamida Musa akiwa amelala sakafuni huku akiwa amepoteza maisha. Lakini ufuatiliaji wa jeshi la polisi humo ndani ulipoendelea kufanyika, walibaini pembeni ya ule mwili wa Bi Hamida kulikuwa na mtandio. Kulikuwa kuna mtandio na ilionyesha dhahiri kwamba yule mama amekufa kifo cha kunyongwa. Na baada ya kufuatilia, siku ya jana ilikuwa ni majira ya saa 7:30 katika stendi ya mabasi ya Misungwi, askari wetu waliweza kumkamata binti aitwaye Sara na akatambuliwa kwamba ndio huyu ambaye alikuwa akifanya kazi nyumbani kwa huyo muadhiri wa Chuo Kikuu SAUT. Na baada ya kumhoji kabainika jina lake kamili anaitwa Sara Mwendesha Sahani. Umri wake ni miaka 15. Yeye ni mpagani, mkazi wa Ishokela, wilaya ya Misungwi. Na baada ya kumhoji alikubali kwamba yeye ni mfanyakazi wa Bi Hamida, na katika kupekua tuliweza kupata vitu vifuatavyo. Upekuzi ulipofanywa baada ya kumkamata huyu binti, aliweza kukutwa na simu aina ya Tecno, kitambulisho cha kazi. Simu aina ya Tecno ni mali ya marehemu, kitambulisho cha kazi mali ya marehemu, kadi ya bima ya afya, kadi ya benki ya CRDB, kadi ya mpiga kura, kadi ya Eco Water, kadi ya posta, kitabu kidogo cha kutunzia kumbukumbu. Hivi vyote nilivyovitaja ni vilikuwa vinasomeka majina ya marehemu Hamida Musa Kasamuro na ni mali yake. Vile vile mtuhumiwa baada ya kufanyia upekuzi tuliweza kumkuta akiwa na pete mbili zinazodhaniwa za dhahabu, mkufu mmoja wa rangi ya dhahabu, mabegi matatu makubwa na moja dogo la mgongoni, yote yakiwa na nguo mbalimbali ambazo ni mali ya marehemu. Na hiyo pete pamoja na mkufu wa dhahabu yule binti alikutwa, ambavyo vyote ni mali ya marehemu, alikutwa akiwa amevivaa. Hadi wakati askari wetu anamkamata alikuwa amevaa cheni ile ambayo ni ya marehemu pamoja na pete. Mtuhumiwa huyo Sara ameeleza kwa jeshi la polisi kwamba vitu hivyo vyote alivichukua kutoka nyumbani kwa marehemu baada ya kuwa ametekeleza mauaji kwa huyo bosi wake kwa kumnyonga shingo. Na ameeleza kwamba alifanya tukio hilo siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu. Alifanya tukio hilo asubuhi, na baada ya kutekeleza tukio hilo la kinyama alimfungia ndani, akafanya maandalizi ya kusuka, akaenda saluni, akasuka, akajiandaa, akarudi ndani akiwa na simu ya marehemu ambayo anadai ilikuwa inaita lakini alikuwa apokei. Akarudi ndani akalala, na maana akiwa na maiti mle ndani mpaka kesho yake asubuhi, ambapo kulivyopambazuka ndipo Alianza maandalizi na kupakia vitu vyake vyote na kuanza safari ya kwenda kule Misungwi. Baada ya kufika Misungwi alimpigia mamake mzazi ambaye anaitwa Bashir Bernard, mkazi wa kijiji cha Ishokela, kwamba afike Misungwi ili aje amkabidhi zawadi. Sasa kutokana na mitego mbalimbali iliyokuwa imewekwa na taarifa tulikuwa tushaanza kufuatilia, yule mama naye alipofika na kupokea ile zawadi aliyopewa na mtoto wake, basi askari wetu waliweza kumtia mbaroni pia. Kwa hiyo huyo mama yake mzazi na Sara naye ni kati ya watu waliokamatwa, anahojiwa na kijana mwingine ambaye anaitwa Tabu Zumbe Selemani, huyu ndiye aliyekuwa mwenyeji wake pale Misungwi. Kwa hiyo tumeweza kuwakamata watu watatu.